Haitakiwi kuwa kinyonge bwana. Unajua Simba ndo wenye nchi, mnasema nyinyi ndo wenye nchi.
Ndio wenyewe, ndio wenyewe. Wabingwa wa kimataifa ndio sisi.
Bwana, hebu niambie kwanza nikuulize, hivi mara ya mwisho ulimfunga lini Yanga ligi kuu kwa kumbukumbu zako?
Misimu mitatu nyuma hapo.
Ni muda mrefu eh?
Ni muda kidogo.
Unakubali kwamba sasa hivi Yanga wamekuwa na ubora kwenye ligi kuu wanawafunga?
Yes, kwa hivi karibuni kweli wamekuwa wametufunga, lakini ni marudio kama wanalipa kisasi. Maana miaka ya nyuma huko tumeshagaragaza hadi goli 6, haje kufikisha wenye kufunga goli 6. Kwa hiyo
Sasa 77 ulikuwa umezaliwa kweli?
Ndio historia, kwani timu zimeanza lini? Tumezikuta hizi pia. Kwa hiyo tumewagaragaza sasa hivi kidogo wamekuwa sawa. Wanatupigia pia, lakini hii ya tarehe 19 ndio ubaya ubwela.
Mimi ndo nataka nisikie tarehe 19.
Hiyo ndio ubaya ubwela.
Hii kwani inawapa jeuri gani kusema kwamba nyie mnaenda kushinda tarehe 19?
Kwanza tumefungwa sana. Hatuwezi kubali kufungwa kila siku. After pili tuna timu. Tumeboresha. Kuna mtu anaitwa Bruno Fernandes Mavambo.
Anaitwa Bruno Kumbe sio Debora, ni Bruno.
Fernandes Mavambo. Baada ya ushindi ndio tutalitamka.
Yule ni Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes, Bruno mweusi yule.
Bruno mweusi.
Tutagaragaza. Ateba kashasema bwana, angalia hakuna Ramos wala nani. Wale mabeki kwa tunachekea chekea, tulikuwa tuna timu. Wakina Saido wale wanajigonga gonga, kina Chama wale. Sasa tuna watu. Wakifika wamefika. Kwa hiyo nadhani timu nzuri Yanga, lakini tutawapatia challenge na timu hii tunawafunga.
Hofu kubwa ni draw mliyopata dhidi ya Coastal. Yaani kwamba ni kama vile kama mmedraw na Coastal, mnaenda kucheza na Yanga bora. Galactico players wako pale, wachezaji bora wako pale. Uogopi mzee wangu yani?
Sasa inapokuja dabi ni tofauti. Yaani ile ilotokea ya Coast ni Coast, ila kunapokuja dabi Simba inakuwa tofauti. Kweli mechi inakuwa ni tofauti na mechi zozote zile, inakuwa ni mechi kali. Ni kwetu tuliteleza, lakini hatuwezi kufanya vile mechi ya Yanga. Hebu tulivyokuwa tunaanza ligi tulikuwa tujaungana vizuri, lakini tulipokutana Yanga ile mechi tuliocheza tucheza mechi ngumu sana. Wakatufunga goli moja, lakini ilikuwa sio rahisi. Lakini timu bado haijaunganika. Sasa leo tumeshakaa tushamaliza nani pre-season, tuko vizuri.
Manake Kuna msemo kweli unasema kwamba dabi haitabiriki.
Yanga wajiandae.
Lakini sasa hivi wanasema dabi imekuwa inatabirika kirahisi sana, kwamba tunavyoenda kwenye dabi anafahamika tu anayepasuka.
Ilikuwa ni mechi za hivi karibuni. Kwetu tulikuwa dhaifu, tulikuwa chini. Kwa hiyo kwenye dabi ukiwa chini lazima ufungwe. Hata kuna miaka Yanga alikuwa vibaya, tumempiga hata 4-1. Asijisaulishe. Hata akiwa Nabi tumemfunga akiwa kule Kigoma, si Kigoma wapi yule. Tushawafunga akiwa bora. Kwa hata sisi pia tulipokuwa wadhaifu ametufunga, ila timu hii watakiona. Maana ubaya ubora wataijua.
Unaamini Simba imekamilika kabisa kupambana na Yanga? Simba hii unaamini yani?
100%.
Maana kuna maneno mara sijui Joshua Mutale bado hajaingia kwenye mfumo.
Hata kule bado kuna wengine wanajiingia kwenye mfumo, lakini sisi tuko vizuri zaidi. Vijana miaka 22 wanakimbia sana. Unajua kuna wakati mpira pia ni umri. Kwa nafasi huwezi kumkimbiza Jonas Mkude na Fernandes, hawezi kukimbizana wale. Yule Aucho saizi pancha nyingi. Kwa hiyo tukimpelekea moto na yule Kagoma lazima kitaeleweka tarehe 19. Yaani wewe chukua juisi yako vuta weka ushindi Simba.
Hivi Mutale ni mdogo sana, miaka 22 yule.
Bado ni afya tu nywele zinaondoka kama za kwangu vile miaka 22.
Kweli bwana. Bwana Machozi. Ni kweli hizi nywele kama za Mutale.
Za Mutale. Simba tunafanana, Simba tunafanana.
Land Rover Festival 2024. 2024.